Hayo yamejiri katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika ofisi ya halmashauri ya wilaya Mvomero, wakati baadhi ya madiwani walipokuwa wakichangia hoja kuhusu namna ya kutatua migogoro hiyo katika maeneo yao.
Sasa hivi wamebadilisha mfumo, wanaingia usiku mashambani kwenye kata yangu, wanatoka kata ya Mkindo wanaingia kata ya Mbeti na wanaharibu mifugo usiku. Hata leo nimechelewa kufika hapa, nilikuwa na changamoto hizo.
Mimi ni kuomba OCD tusaidiane ili wananchi wale wakawasikilize. Kuna wafugaji takribani watano pale, kwa kweli wamekuwa kero kubwa sana, na sijui hii nguvu wanaipata wapi, lakini ukifika wananchi utawasikiliza.
Kwa sasa hali ni mbaya sana kwenye kitongoji cha Kwaboga. Leo mipunga imeshaota, lakini ng'ombe wanaingia mle mashambani. Kwa hiyo tuna simu nyingi sana, napigiwa na wakulima, napigiwa na watendaji. Hatuna namna ya kufanya, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya maadili, wenzetu polisi swala la ulinzi wameliacha kwa wananchi. Kwa hiyo leo huwezi kumwambia polisi aende kukamata mhalifu mfugaji, anasema hiyo sio jukumu lake. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto. Sasa mwisho wa siku tutafika mahali wana wakulima wenyewe wataamua kuamua.
Akijibu kuhusu shutuma hizo kwa jeshi la polisi, mkuu wa polisi wilaya Mvomero, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP OCD Dennis M. Jumba amesema kuwa kila operesheni ya polisi inakuwa na utaratibu maalum, hivyo wao hawapaswi kubebeshwa lawama.
Kuna mmoja hapa pia, mheshimiwa diwani mmoja alisema kwamba polisi wamekataa kufanya operation. Ninapokuwa swala lolote la operation, mimi lazima nimshirikishe kamanda wangu wa polisi mkoa, lazima, na ikiwezekana kamanda wangu wa polisi mkoa lazima ishirikishe kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Swala la kumwondoa mwananchi wa kawaida, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwananchi yuko huru kuishi sehemu yote kwa mujibu wa katiba. Lakini yanapokuja haya masuala mengine ya operation na kadhalika, ni mambo ya kukubaliana na kufanya kwa pamoja. Lakini unapomwambia kwamba polisi nenda kufanya operation, baada ya operation wale ng'ombe tunawapeleka wapi? Sisi tuna mazizi ya serikali, tumetenga wapi?
Akitolea ufafanuzi suala hilo, mkuu wa wilaya hiyo Judith Martin Nguli amewataka baadhi ya wafugaji wanaolisha mifugo yao katika mashamba ya wakulima kuacha mara moja, kwani suala hilo halivumiliki.
Take hao wote ambao wafugaji ambao wanalalamikiwa kuwa ni kero katika maeneo ya wakulima, maana inawezekana kwao hakuna shida, basi waache mara moja, kwa sababu hatutakuwa na msamaha kwenye hili na wala hatutampendelea mtu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala kumuonea mtu kwa sababu ya mabavu yake. Hamna aliye na mabavu kwenye mkono wa sheria, hayupo. Na niwatake, inawezekana watendaji wangu kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kutoa ufafanuzi wa kina kwa viongozi wa kijiji, waheshimiwa madiwani, juu ya mwendelezo wa yale masuala ya kesi za wafugaji, basi wawe wazi kuanzia vituo vya polisi, mahakamani na sehemu zingine, ili waweze kueleza vizuri hili jambo lilianza hivi, limeishiaje, na huyu amekwendaje kwendaje.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya ameeleza kuwa sio wafugaji wote ambao wanasababisha migogoro na wakulima, bali wapo wachache wasiozingatia sheria. Hivyo ameahidi kutembelea katika maeneo yao kuwaelimisha na kuwapa maelekezo na watakaokaidi kuchukuliwa hatua za kisheria. Nikiripoti kutoka Mvomero mkoani Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.